Sasa hii leo bibi akatoka kwenda kujaribu kutafuta barizi pembezoni kabisa mwa ziwa hili, akijaribu kubuy time na kufanya mawindo ya hapa na pale ili kurefresh. Sasa akiwa hapa kuna kitu kama kahisi hivi, akajaribu kusogea sogea ili aone ni nini, maana ni kama haelewi elewi hivi. Aliposogea hafla risasi ikawa imepigwa upande wake, na ndipo hapo akaona huenda kuna mtu anamuinda, lakini swali ni nani anataka nini kwa ubibie? Sasa alipojaribu pia naye kushambulia, akafanikiwa kumpiga risasi mtu yule ambaye hakujua ni nani, lakini cha ajabu alipojaribu kuangalia vizuri akaona mbona ni mtu kama yeye na wanafanana hivi. He, imekuwaje? Wakati anajaribu kuwaza, mtu yule akatoweka na kusepa, na bibi naye ikabidi fasta kutoka kurudi nyumbani. Lakini maswali yakawa, yule ni nani au ni mimi? Lakini mimi si ni mimi, haiwezekani. Na kama ni mimi, kwa nini jione mara mbili mbili na mimi nijipige risasi yule ambaye ni mimi na mimi nisiumie? Ina maana mimi sio yule na yule sio mimi. Lakini haiwezekani, mbona naye anafanana na mimi kiasi kile, na hata nguo zake na mimi ndizo hizo nilivaa, ina maana ni mimi. Lakini haiwezekani, hapana. Kwa nini mimi nishambuliwe kwanza na yeye? Ina maana ni mimi na yule ni watu wawili tofauti. Sasa kwa nini mimi na yeye tufanane hivi? Inakuwaje? Sasa bibi akajaribu kumweleza mumewe kuwa kuna mtu kamuona msituni na akamshambulia kutaka kumuua, lakini anafanana naye yeye kila kitu. Lakini zaidi cha kushangaza, mumewe ni kama kuwa anamwamini hivi, na tangu awe na stress za kufiwa na mtoto wake, basi kila neno ambalo aliongea mbele ya mume wake inaonekana ni stress tu, na huenda amechanganyikiwa na kuvurugwa. Lakini Vanessa akamwambia mume wake ni kweli kamuona mtu kama yeye, lakini ndo hivyo, mumewe akabaki na msimamo wake kuwa inabidi fasta ubibia muone mtaalamu ama daktari, huenda kuna kitu hakiko sawa kichwani. Licha kujaribu sana Vanessa kumwelesha mumewe, lakini still akabaki na msimamo wake kuwa amechoka hizi drama over drama za mke wake tangu kufiwa kwa mtoto wao. So akamwambia na kumkumbusha pia jaribu labda kumeza dawa zake, huenda msongo wa kifo cha mtoto wake umerudi tena na yeye hataki kuvurugwa kabisa. Sasa hii kitu ilimuumiza sana bibi Vanessa kuona mumewe kimbilio lake leo anambishia kuhusu kile yeye ameona, lakini atafanyaje? Ikabidi akubali tu, huenda ni kweli stress za mtoto wake ndizo hizi zimekuwa zinamvuruga kila mara. Sasa jioni hii wakapata muda kukaa na kula pamoja, yeye na mume wake na shemeji yake pia Matal, na wakatumia muda huu pia kuendelea kumpatia moyo na faraja Vanessa kuwa atashinda kipindi hiki kigumu na atakuwa sawa. Lakini sasa huku na kule, baada ya kumaliza kula, Matal akawa amejiunguza na moto mkononi, so fasta ikabidi kutoka na kuingia ndani kuona vile ambavyo anaweza kujiweka sawa kama madhara hayajakuwa makubwa zaidi. Lakini sekunde chache pia Vanessa naye akawa ameingia ndani, lakini akamkuta Matal anapiga vombo. Akamuuliza vipi kuhusu mkono, akaona kumbe ameungua sehemu kubwa tu, hivyo akamtaka aone namna ambavyo anaweza akaweka dawa ili sije kamletea shida zaidi. Sasa ile Matal anatoka tu, Vanessa anageuka na kuta Matal anatoka mlango mwingine akiwa na bandeji kubwa mkononi, huku mumewe pia anaingia. Vanessa akashangaa, huyu sasa hivi tu alikuwa naye hapa, na akamsihi pia akaweke dawa. Lakini cha kushangaza, mbona huyu huku alipita mlango huu huku, huyu huku pia akatokea mlango ule huku, na imekuwa haraka hivi. Sasa ni nani huyu? Mbona kama kuna mchezo unachezwa na yeye hayuko tayari kucheza? Ha! Sasa Alex na Matal wakabaki kushangaa tu, huyu Vanessa ana shida gani? Mbona wao hawaoni ambavyo anavyoona yeye? Usiku nao ukawa stress tu kwa ubibia, akiwaza namna vitu vinamtokea kutwa nzima. Akakumbuka kuhusu mwanamke yule aliyemuona kule msituni na akawa anafanana naye kila kitu, kisha akapotea ghafla. Alipomweleza mume wake amekataa katakata kumwelewa, na yeye akaonekana na stress tu. Akakumbuka pia tukio la shemeji yake ambaye alijiunguza na moto usiku ule mkononi, kisha akamkuta ndani na kumsihi aende kuweka dawa, akaweka. Lakini fasta alipotoka huku mlango mwingine pia akatoka mwingine ambaye pia alikuwa na bandage ambayo huyu huku alitoka huku hakuwa nayo. So akawa anashangaa nini ambacho kinaendelea hapa. Lakini wait, mbona wakati anaongea na mumewe muda ule na shemeji yake akawa amekuja, kidonda alifungia mkono kushoto, wakati moto aliungua mkono kulia si wa kushoto, na kidonda mkono wa kushoto hakikuwa alikiona kilikuwa kulia si wa kushoto. Imekuwaje wakati kushoto siku alikoungua moto ikampa joto na akawaza, ubibie nini kinaendelea hapa, kushoto tena? Sasa alipojaribu kumshirikisha mume wake kama kawaida, mwamba akambishia na kumwona ni kama hubibia na stress tu, na akamwambia ni kweli shemeji yake aliungua moto, lakini mkono wa kushoto na sio kulia kama ambavyo yeye anasema. Sasa Vanessa akasema ina maana ni yeye amechanganya au ni nini? Lakini sekunde kadhaa akasikia sauti ya Matal ili kutazama tu mwamba huyo hapa, na anaonesha na kidonda kulia sio kushoto kama ambavyo mume wake alisema. Mbona mvurugano? Sasa ile Vanessa anajiuliza mume wake kugeuka akamtia chupa. Kushtuka akakuta akafungwa kila mahala, na mume wake anadai yeye sio mke wake, maana mke wake walishazinguana kutoka matatizo haya haya na akamemua na mwili wake uko pale pembeni umejilaza. Sasa yeye ni nani? Kuna mchezo anachezwa naye hawezi kucheza, na kama atamzingua atamtia bomba. Huu.
Yo, mambo mengi kwenye mzigo kiukweli yanavuruga na kuchanganya kinoma. That's why pale mwanzo nikawaambia kabisa hii ina intense and disturbing pia sci-fi thriller ambayo inataka utulivu kuweza kutazama na kuweza kuielewa. Kuna kitu kinaitwa parallel dimensions, kwa lugha rahisi ni parallel world, ambao ni kama dunia mbadala hivi ukiacha dunia hii ambayo sisi tupo, na dunia hiyo pia kuna watu ambao wanaishi kama ambao sisi huku tunaishi, na bahati mbaya pia kuna watu ambao wanaishi kule huku pia wanaonekana wanaishi wako vile vile, yani kimeonekano, sura, familia na kila kitu, lakini bahati mbaya ni kwamba hawajuani. Yani wewe una mtu ambaye anaishi kwenye dunia nyingine kule, ni kama multiverse hivi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wewe na huyo mtu hamjuani, hata mkutana huenda mnashangaa kile ambacho kitokea kwenye huu mzigo. So back to the movie, hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea hadi bibie kumuona mtu kama yeye ambaye yes ni yeye pia, ila kutoka universe nyingine ambao kimsingi hawajuani na hata hawajawahi kukutana kabisa. Sasa issue ikawa ni kutafuta space nyingine ambayo itakuwa ndo original space yake huyu bidada, na kama atachelewa kuipata au akikosea tu anaweza akapoteza maisha ama akafanikiwa kuyarudisha maisha yake ya awali ya amani yeye na familia yake, kwa sababu kwenye hizo spaces pia anaweza akampata mtoto wake Obi akiwa mzima kabisa, kisha akamleta kwenye ulimwengu ambao yeye ndo unakuwa ulimwengu ambao anastahili kuishi. Shida ama mzigo utamu wake ndo ukawa hapa. Na ili pia hilo liweze kufanikiwa, basi inabidi apambana yule msichana ambaye amekuwa kutana naye, ambaye anafanana naye kila kitu, ila anatoka space nyingine, ikiwezekana pia amuue ili aweze kuprotect space yake. Sasa hapo ndo mzigo ukawa umechangamkia na kuonyesha jinsi ambavyo spaces zinaweza kuleta shida katika hii parallel world ambayo huyu bibie anaishi bila kujua kama hizo pia zina exist. Mind you, pia mme wake ana taarifa kuhusu mwingiliano wa huo dunia, imekuwa ngumu kumwelewesha. Mind you, pia hata shemeji yake pia hajui chochote kuhusu masuala ya kisayansi. Utamu ndo uko hapo. Niliwaonya pale mwanzo kwamba huu mzigo utakao utulivu sana kuweza kuelewa, kwa sababu ukijimix sehemu fulani umeshindwa kabisa kuuelewa na umetoka kwenye reli, lakini kupitia review hii fupi naamini kabisa unaweza kuelewa elewa, unajua zile. Enjoy basi mzigo huu hapa unaitwa Parallel au Parallel kwa lugha rahisi kabisa.
I love you, but you need help.